Sehemu ya sita. Tulipoishia sehemu ya tano. Mwanga wa taa uliwafanya waonekane wazi. Hakukuwa tena na kivuli cha kujificha. Ridwan alisimama mbele yao, pumzi zake nzito, macho yake yakimchoma Eliab kama adui wa damu. "Ni ndiyo huyo?" aliuliza tena. "Huyu ndio mwanaume uliyemchagua?" Zahra alimeza mate. Alisimama katikati yao kama ukuta dhaifu. "Niache niongee," alisema kwa sauti iliyovunjika. Ridwan hakumsikiliza. Alimsogelea Eliab hatua moja. "Unajua umefanya nini? Unajua umeingia kwenye nyumba ya nani?" Eliab hakurudi nyuma. Hakujibu kwa hasira. "Najua nimempata mtu ninayemheshimu," alisema kwa utulivu. "Sikumpora, sikumharibu. Nilimpenda kwa heshima." Maneno hayo hayakumpooza Ridwan, yalimchochea. "Heshima," alicheka kwa dharau. "Unamtoa usiku kama mwizi?" Alinyanyua mkono. Zahra alipiga kelele kwa mara ya kwanza. "Ridwan, tafadhali!" Lakini ilikuwa kuchelewa. Ngumi ilimpata Eliab begani. Alirudi nyuma hatua chache, vitabu vikianguka. Jabari aliyekuwa mbali kidogo alikimbia karibu. "Acha!" alipiga kelele. Ridwan akageuka kwake. "Na wewe ni nani?" "Rafiki yake," Jabari alisema. "Na hii siyo njia." Ridwan alimsukuma Jabari. Eliab akasogea mbele tena, licha ya maumivu. "Kama unataka kumpiga mtu, nipige mimi. Usimguse." Zahra alilia. Alihisi dunia ikipasuka. Simu ya Ridwan ilikuwa bado inalia. Aliipokea bila kuondoa macho kwao. "Ndiyo baba," alisema kwa sauti kali. "Ndiyo. Yuko naye." Kimya upande wa pili. Kisha Ridwan alibadilika uso. "Sawa," alisema. "Nimekuelewa." Alishusha simu. Akamgeukia Zahra. "Rudi nyumbani. Sasa." Zahra alimtazama Eliab. Macho yake yalikuwa na maumivu, lakini pia uthabiti. "Nenda," Eliab alinong'ona. "Usiharibu zaidi." Zahra alitikisa kichwa kwa nguvu. "Sitakuacha," alisema. Ridwan alipiga kelele. "Usinitishe." Alimsogelea Zahra. Kwa mara ya kwanza, Eliab alisimama kati yao. "Usimguse." Sekunde moja. Kimya. Kisha Ridwan alitoa kitu mfukoni. Kitu kilimeta chini ya taa. Kisu kidogo. Jabari alipiga kelele. "Ridwan, hapana!" Lakini hasira haikusikia. Ridwan alimsogelea Eliab kwa kasi. Kulikuwa na vurugu ya sekunde chache. Sauti ya chuma. Kilio cha Zahra. Eliab alianguka chini kwa goti moja. Damu ikaanza kutiririka kutoka mkononi. Hakupiga kelele. Alimwangalia Zahra tu. Watu walianza kujitokeza. Milango kufunguliwa. Simu zikarekodi. Ni nini kinaendelea? Kuna mtu kapigwa? Ridwan alitazama damu ile. Kwa sekunde moja, hofu ilimpitia. Lakini akaifunika kwa ukali. "Tunaondoka," alisema. Alimshika Zahra mkono kwa nguvu. Zahra alipiga kelele. "Acheni!" Lakini mkono wake ulikuwa dhaifu. Kabla hajabururwa mbali, Zahra aligeuka. Alipiga magoti mbele ya Eliab. Akamshika uso kwa mikono yenye damu. Akanong'ona, "Kama huu ndio mwisho, basi nitaamua namna ya kuumaliza."
Mwisho wa sehemu ya sita. Itaendelea. Zahra atasafirishwa wapi? Eliab ataripoti au atanyamaza? Je, damu hii italeta kuachana au uasi mkubwa zaidi? Usikose sehemu inayofuata. Kwa heri.